Dada huyu mapenzi anamkosesha amani kabisa, kwani kila mara anaachwa. Bidada huyu akaanza kumwona wivu mdogo wake, kwani huyu mdogo wake alikuwa anamjali kipindi ambacho huyu mdogo wake alikuwa hana mpenzi na sasa ana mpenzi. Dada huyu akawa anapata wivu mkubwa sana na mwishowe akaamua kufanya hivi. Yo, kuna story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumuonyesha mwamba ambaye anaitwa Justin akiwa na rafiki yake ambaye anaitwa Amy. Wajomba ametoka uwanjani kufanya mazoezi na hapa ndo anarudi nyumbani huku akiwa anapiga story. Mwamba anafika nyumbani kwa kina Justin na Justin akamwaga Amy. Amy yeye akaendelea na safari. Justin na yeye anaingia nyumbani kwao, ila mwamba akiwa hapa hapa getini anasikia kilio kiko kinatokea ndani ya nyumba yao. Hivyo mwamba akiingia ndani na huku anamkuta dada yake ambaye anaitwa Ogechi akiwa analia. Justin anamuuliza Ogechi analia nini? Ogechi anasema mchumba wake anaitwa Ezekiel amemwacha. Ogechi analalamika sana na anasema amemfanya vitu vingi sana Ezekiel, ila mjomba hajajali, mwamba bado akamwacha. Justin anabembeleza Ogechi na anamwambia atapata mtu sahihi. Ogechi anasema alijiwekea kwa akifikisha miaka 30 basi atakuwa nyumbani kwa mume wake, na sasa zimebaki siku chache sana ili yeye afikishe miaka 30 na bado yupo nyumbani kwake hajaolewa na wala hana hata huyo mpenzi. Ogechi akalia sana, ila Justin anamtuliza dada yake. Sasa hapa sauti ya Ogechi inasikika na bidada anasema jina lake anaitwa Ogechi na siku sio nyingi anafikisha miaka 30, miaka ambayo wanawake wengi wanaiogopa. Bidada anasema mpaka sasa hajaolewa na ana furaha tu ya kutosha na wala hana mpango wa kuja kuolewa wala kuwa na mpenzi, kwani wanaume wote ni mieyusho tu. Bidada anasema yeye ana mdogo wake ambaye anaitwa Justin na huyu mdogo wake anamjali sana, pia anampatia furaha sana muda ambao anakuwa na huzuni. Bidada anasema yeye na Justin huwa wanacheza pamoja na sometimes Justin anaangalia movie naye, ingawa Justin hapendi kabisa kuangalia movie, hivyo mara nyingi huwa anasinzia tu. Ila bidada anasema Justin huwa anafanya haya yote ili tu kumfurahisha dada yake, kitu ambacho wanaume wake wote hawaja kufanya hivyo. Pia Ogechi anazidi kusema yeye anampenda sana Justin, kwani bwana mdogo hajawahi kumwacha kama wanaume wake anavyomwacha. Hivyo Ogechi anasema Justin ndo furaha yake. Okay, sawa, tuendelee. Baada ya siku kadhaa kupita, Justin anamwamsha Ogechi huku akanamwimbia wimbo wa birthday. Ogechi anaamka huku akana furaha sana na hapa wakakata keki. Justin anamwambia Ogechi leo jioni atamtoa auti ili wakapate dina pamoja. Ogechi akafurahia sana. Justin akaenda kujiandaa. Ogechi pia ana podcast yake ambaye huwa anaendesha, na hapa anaambia watu wake Justin anampenda sana na yeye kuwa na mpenzi ni swala ambalo haliwezekani, kwani Justin anamjali sana kuliko hata hawa wapenzi wake. Hivyo bidada ana furaha sana kuona Justin. Baadaye Justin na Ogechi wanaonekana wanarudi nyumbani, wajomba wanabishana. Justin anamwambia Ogechi yule mwamba kwenye restaurant alikuwa anamsifia tu kwa Ogechi ni mrembo, ila yeye akamwaga maji usoni. Hivyo anamuuliza Ogechi ni kwa nini alifanya vile. Ogechi anasema wanaume wote ni mieyusho tu, hivyo yeye hataki kabisa kusikia swala la wanaume. Justin anamwambia Ogechi haelewi ana bifu gani kati yake na wanaume. Mwamba anamwambia Ogechi wanaume wote sio kama max wake. Ogechi akawataja max wake kwa majina, bidada akawataja wote. Justin yeye anacheka. Ogechi anamuuliza Justin anacheka nini? Justin akasema ma ex wote dada yake wote wana majina kwenye Biblia. Ogechi anasema alidhania wajomba toka watu wema kwani majina yao yapo kwenye Biblia, ila kumbe wamba ni mieyusho tu. Hata huyu Justin jina lake lipo kwenye Biblia, hivyo na yeye anaweza kuwa mieyusho. Hapo wamba akaanza kucheka huku wakaelekea chumbani. Siku nyingine tena Ogechi anaonekana anajiandaa ili aanze podcast yake. Bidada anamwita Justin ili awe mgeni kwenye hii podcast yake. Justin anakataa hili swala na hapa anamwambia Ogechi hii podcast yake huwa anadisi wanaume tu, yeye hawezi kuisapoti. Justin anamwambia Ogechi bidada anamiliki saluni kubwa sana hapa mjini, hivyo anamwambia Ogechi achana ni podcast na focus kwenye saluni zake. Kisha mwamba baada ya kusema haya yeye akasepa zake. Ogechi yeye hakujali hata kidogo. Bidada akaanzisha podcast yake na akaendelea kuwadisi wanaume kama kawaida yake. Siku nyingine tena Justin pamoja na Amy wanaonekana wametoka mazoezini na hapa wanarushiana mpira, na kwa bahati mbaya mpira ukamgonga binti moja hivi. Huyu binti anaitwa Samantha. Bidada akafukia sana kana Justin. Justin yeye anaomba msamaha, ila Samantha akuelewa, yeye akasepa zake. Justin akaanza kumlaumu Amy kwa yeye ndo chanzo cha haya yote, kwani mwamba alikwepa mpira. Ila hapa Amy akamtuliza Justin, wajomba kuombana msamaha. Kisha Wakagana na Amy akaondoka zake. Justin yeye akanamwangalia Samantha, kisha na yeye akaingia ndani kwao. Na baadaye usiku Justin anaonekana anamwaza Samantha, mjomba ni kama amenasa kwenye huu ulimbo. Na kesho yake Ogechi na Justin wanapata breakfast. Ogechi anampiga story Justin, ila Justin akamwelezea Ogechi kwa jana amekutana na binti mrembo sana na anaonekana tayari ashamkubali. Ogechi baada ya kusikia hivi, bidada akamaindi sana, kisha akamwambia Justin achana na huyo binti. Justin akavunga. Baadaye mchana Justin anamwona Samantha akiwa anauza juisi ambazo zinaitwa zobo. Justin akaenda kununua, lakini mwamba hajakunywa hizi zobo, hivyo anasema anataka kujaribisha kwanza. Samantha akamruhusu. Justin akapiga pafu mbili tatu, na mjomba akasema hizi zobo ni nzuri sana. Samantha akamwambia kama amezipenda anaweza kununua nyingine. Justin akasema atanunua zote. Kisha mwamba akazama mfukoni na kutoa kibunda kirefu sana, alafu akampatia Samantha. Samantha akakataa kwani hizi hela ni nyingi sana. Justin akamwambia sawa, ila akamwambia apake zote alafu apige hesabu na ile ambayo inabakia amrudishie. Samantha akakubali, kisha bidada akapaki hizi zobo alafu akampatia Justin, na bidada akiona hesabu hela, Justin akakimbia na kumwachia hizi hela. Samantha akamungia, kisha akaenda kugonga geti, ila Justin hakufungua. Huyu ndo mwanamke wa kwanza ambaye hataki hela ya bure. Okay, sawa. Jioni Ogechi aliporudi nyumbani anazikuta hizi zobo zipo kwenye friji, hivyo akafungua moja kisha akainywa huku akanamwita Justin. Justin anakuja hapa. Ogechi anauliza Justin hizi zobo amezitoa wapi, kwa maana ni tamu sana. Justin akamalizia Ogechi hizi zobo zimetengenezwa na yule binti ambaye yanaonekana tayari ashaanza kumpenda. Ogechi aliposikia hivi bidada akaimwaga, kisha akasema ni mbaya sana. Justin anamshangaa tu, kwani muda sio mrefu bidada ametoka kuzisifia. Ogechi anamwambia Justin hatakiwi kuwa na mchumba ndani ya nyumba yake. Justin akasema yeye sio mtoto, kwani tayari ashamaliza chuo na sasa anatafuta kazi. Ogechi anachomsi Justin ni hatakiwi kuwa na mpenzi ndani ya nyumba yake. Hapo jomba akagombana, kisha Justin akasepa zake. Siku nyingine tena Justin anaonekana yupo na Amy, wamba anabishana kuhusu mpira. Ogechi na yeye anaongea na simu na rafiki yake. Huyu rafiki yake na Ogechi anamwambia Ogechi amchangie kwenye harusi yake, ila Ogechi akakataa. Bidada anasema hawezi kuchangia, kwani anajua kabisa ndoa haiwezi kwenda kudumu, ni lazima huyo mwamba atamwacha rafiki yake. Bidada yeye amini kabisa katika wanaume. Justin aliposikia hivi akamfuata Ogechi, kisha akamuuliza ni kwa nini anafanya hivi. Mwamba anamsihi dada yake kama yeye amini basi asiwaaminishe watu wengine. Alichotakiwa ni kumchangia rafiki yake na hata kumpongeza, kwani hii ni hatua kubwa sana. Ogechi yeye hajali hata kidogo. Bidada anasema wanaume wote ni wezi, kisha yeye akasepa zake. Amy yeye alikuwa anasikiliza tu, na Justin aliporudi Amy akamuuliza Justin dada yake ana shida gani wanaume. Justin akamwambia wasimwangalie dada yake. Amy akatulia na kuswitch mada. Siku iliyofuatia Samantha anakuja nyumbani kwa kina Justin. Mwamba anamkaribisha ndani. Samantha anamwambia Justin ile hela ambayo alimwachia ameshaitumia, hivyo amekuja hapa kumpatia juisi ili kumshukuru. Justin akakubali, na hapa wajomba akiwa wanapiga story, Ogechi anaingia hapa. Bidada alipoziona zobo akajua kabisa huyu ndo binti ambaye anamzuzua Justin. Justin akamwambia Ogechi Samantha amempatia hizi juisi. Ogechi akazichukua kisha akazitupa, alafu akamwambia Samantha Justin kapuku tu, hana hela yoyote na wala hana kazi ya kufanya. Hivyo hapa anamwambia Samantha wanaume wote ni mieyusho tu, Justin atamtumia kisha atamwacha. Samantha akamaindi sana, kisha yeye akasepa zake. Ogechi anamwambia akiona wanaume tu akimbie, kuna jomba ni mieyusho sana. Ile swala Justin akalimaindi sana, kisha akaumana dada yake, alafu akaingia ndani. Na baadaye Ogechi anaenda chumbani kwa Justin huku akiwa na chakula ili ombe msamaha, la Justin amejifungia. Mjomba hataki kabisa kuongea na dada yake. Ogechi akamwambia Justin hiki chakula amemwachia hapa nje, hivyo akachukua na kile, alafu yeye akasepa zake. Na siku iliyofuatia Justin akashinda nje ya nyumba yao. Mwamba anamwinda Samantha, ila siku hii Samantha hakupita hapa kabisa. Mwamba akawazungumzi na dada yake. Ogechi anamwongelesha Justin. Justin anamwambia Ogechi kitu ambacho alikifanya siku ile sio kizuri, kwani alimwibisha binti wa watu ambaye hata hajamkosea. Hivyo anamwambia Ogechi inabidi wamtafute na yeye amwombe msamaha. Ogechi akasema hawezi kufanya huu upuuzi. Justin akasema zake na kumwacha Ogechi akawa anazungumza peke yake. Baadaye anasema yeye hawezi kuomba msamaha. Na muda huu huu Mwamba akiondoka nje anakutana na Samantha. Justin akamfuata Samantha kisha akamwongelesha. Samantha anaonekana ana hasira sana. Justin akaomba msamaha na Samantha akamkubalia. Baadaye anasema leo ana siku mbaya sana, kwani huko nyumbani wameshamvuruga. Justin akamvuta pembeni Samantha na kuanza kuongea naye. Samantha anasema mama yake wa kambo anamtesa sana. Bidada anazidi kuzungumza kwa uchungu sana. Hapa anasema mama yake alishafariki na hata siku mama yake alifariki yeye alifurahia sana, kwani kipindi yupo hai baba yake alikuwa anamtesa sana.
Justin anashangaa sana na hata anasema wanaume wapoje. Samantha anasema mama yake alichiti, na katika harakati za kuchiti mama huyu aligundulika na ujauzito, na ujauzito ndio ulikuwa Samantha. Hivyo baba yake akahisi kwa Samantha sio mtoto wake, lakini walipopima DNA ikagundulika Samantha ni mtoto ndani ya ndoa. Ila hili swala halikumfanya baba yake arudi nyuma. Mzee huyu aliendelea kumnyanyasa mama yake na hata akaleta mwanamke mwingine tena mwenye ujauzito ndani ya nyumba. Hivyo mama yake aliteseka sana mpaka siku ambayo alikata moto. Justin akamwonea huruma sana Samantha. Samantha anazidi kuzungumza, bila anasema hii biashara ya Zobo ni biashara yake ambayo ameianzisha ili aweze kupata hela ndogo ndogo kwa ajili ya kutimiza mahitaji yake. Samantha anasema baba yake anamlipia ada tu, pia hata hizi hela ambazo anazipata kwenye Zobo mama yake huwa anazichukua. Hivyo baadaye anasema anateseka sana na muda wa kusoma hapati, na siku sio nyingi inabidi akafanya mtihani, na yeye hana vitabu, simu wala kompyuta ambazo zitamsaidia kusoma. Justin akamtuliza Samantha kisha akamwambia asijali, yeye ana kompyuta pia ana uwezo wa kumfundisha, hivyo awe anakuja nyumbani kwake na yeye atakuwa anamfundisha. Samantha akakubali. Bidada amekubali kufundishwa na Justin. Siku iliyofuatia Samantha akaja nyumbani kwake na Justin kwa ajili ya kusoma. Ujumba akatega muda ambao Ogechi anakuwa yupo nyumbani. Hapa Wamba akapiga pindi, alivyomaliza akapiga madiko na baadaye Samantha akarudi nyumbani kwao. Siku nyingine tena Samantha anakuja nyumbani kwake na Justin, na huko Justin akampatia simu ambayo amemnunulia. Samantha alipoiona bidada akafurahia sana na hata akamkumbatia Justin. Ila bidada hapa akakumbuka kuwa endapo hii simu mama yake kambo akiona basi ataichukua, hivyo akamwambia Justin abakie nayo. Justin akamwambia hakikisha anaificha ili mama yake wa kambo asione. Samantha akakubali. Justin akamwambia tayari ashamfanyia kila kitu, yaani line zipo ndani ya simu na namba yake ipo humo ndani, hivyo watakuwa wanawasiliana. Samantha akafurahia sana. Na siku hii hii Samantha aliposepa zake, wajomba wanaonekana wanazungumza kwenye simu. Ogopa sana ukamlasimu mwanamke alafu ukamwekea vocha kabisa, ila hiyo vocha akacha kupigia wewe akapigia wana wengine, inaumiza sana hii. Ila Samantha hakumfanyia hivi mjomba Justin. Ogechi na yeye anaingia hapa, bidada anamkuta Justin akiwa anazungumza na simu. Justin akakata simu. Hapa Ogechi anamuuliza Justin kuna hela nyingi sana ambazo zimetoka kwenye akaunti yake ya benki, hivyo anauliza hizo hela Justin amezifanyia nini? Justin akasema amenunua simu kwa ajili ya Samantha. Ogechi akamind sana, kisha akamnyang'anya kadi yake Justin, kwani mjomba anatoa hela zake bure bure tu, alafu anaonga wanawake, kisha yeye akasepa zake. Baadaye usiku Ogechi anamsikia Justin akanazungumza na Samantha. Bidada anaona wivu kinyama. Justin amwambia Samantha yeye ni mwanamke mrembo sana kuliko wote duniani. Samantha anasikiliza tu, na hapa bidada akamind sana. Kesho yake asubuhi Justin alipoamka, mwamba anamkuta Ogechi akiandaa breakfast. Justin akamsalimia Ogechi. Hapa Ogechi akamind sana na hata akamwambia aende akamsalimie huyu mwanamke ambaye ni mrembo sana kuliko wote duniani. Justin anamshangaa Ogechi, kisha yeye akaondoka. Ogechi anasema yeye ni mwanamke mbaya kuliko wote duniani. Justin na Samantha wakaenda kusoma pamoja muda ambao Ogechi anakuwa yupo nyumbani. Pia wajomba wanacheza pamoja huku wakiwa na furaha sana. Na siku hiyo usiku Samantha anampiga simu Justin, na hapa anamwambia mama yake wa kambo amempiga sana na pia amemfukuza nyumbani. Justin akamwambia Samantha amsubiri hapo hapo, yeye anaenda kumchukua. Samantha akakubali. Justin akamkachapu kwa haraka, kisha akaenda kwa Ogechi na huku akamfungua gari. Ogechi anashangaa Justin anaenda wapi usiku huu? Justin yeye akasepa zake bila kusema anaelekea wapi. Ogechi akamsubiria sana. Bidada akashuka hadi sitting room ili kumsubiria mdogo wake, na baada ya muda Justin anaingia hapa huku akiwa na Samantha. Ogechi anamuuliza Justin, Samantha amefuata nini hapa nyumbani kwao usiku? Justin anamwambia Ogechi Samantha amefukuzwa nyumbani kwao, hivyo hana pa kwenda na ndio maana ameenda kumchukua ili aje hapa. Hapo wajomba akaanza kubishana. Samantha akaona hii ni kesi sasa. Bidada akasema yeye anaondoka. Justin akamtuliza, kisha akamwambia Ogechi ile swala watalizungumza kesho. Kisha yeye na Samantha wakaingia ndani. Ogechi anawashangaa tu. Bidada anajiuliza hiki ni nini ambacho kinaendelea hapa, kisha akafunga mlango na kurudi ndani ili akalale. Justin akampeleka Samantha chumbani kwake na akampatia maelekezo kuwa atalala hapa. Samantha akamshukuru sana Justin. Justin akampatia nguo zake, alafu yeye akaenda kulala kwenye chumba cha wageni. Kesho yake asubuhi Ogechi anapoamka, bidada akiwepo mlangoni. Hapa anamwona Justin akimbeba breakfast, hivyo bidada anashangaa sana. Justin anamtazama tu. Ogechi anasema kipindi Justin hayupo na Samantha alikuwa anamwandalia yeye breakfast, ila leo badala ya kumletea yeye anampelekea Samantha. Justin anamtazama tu Ogechi, kisha yeye akapandisha juu. Ogechi anasema wanaume wote ni mieyusho tu, hata huyu Justin amekuwa mieyusho pia. Na bidada siku hiyo kwenye podcast yake huku anawaambia wafuatiliaji wake kwa hata Justin ameingia rasmi kwenye kundi la wanaume mieyusho, hivyo anasema ameshathibitisha kwa wanaume wote ni mieyusho. Bidada ameshaanza kumkataa mdogo wake. Justin yeye akajali wala nini, Mjomba akamlea Samantha nguo. Samantha akafurahia sana. Ogechi yeye anawatazama tu na hata anasema Justin hivi vitu alikuwa anamfanyia yeye, sasa hivi anamfanyia Samantha. Hivyo hili lilikuwa linamuumiza sana. Justin na Samantha wao bondi yao ikazidi kukubwa sana. Ogechi anawachora tu, ila anasema hata hilo game ambalo anacheza sasa hivi ni game lake pendwa, na Justin anafahamu, ila mwamba hajali wala nini, anacheza na mchumba wake tena mbele yake. Bidada akawafuata Samantha, yeye akaingia ndani. Ogechi yeye akakaa na akataka kucheza na Justin, ila Justin akamkataa. Justin na Samantha wao wakazidi kuwa na furaha sana. Ogechi anakuwa akiona wivu, na kila anapokuwa na furaha bidada anaenda ili kuwatuliza, lakini ndo hivyo wamba wanampotezea. Ogechi anasema kipindi anaangalia movie na Justin, mjomba alikuwa anasinzia kinoma, ila sasa hivi hana usingizi hata kidogo, kwani yupo na mtu ambaye anampenda. Ogechi wivu unamsumbua sana. Siku nyingine tena Justin anarudi nyumbani huku akiwa na hasira sana, kwani ile podcast ambayo dada yake alifanya imemfikia na huko ameona kwa dada yake amemdisi, hivyo mwamba anamlaumu sana Ogechi. Wamba akabishana sana. Ogechi anasema yeye anahisi wivu kwani mdogo wake anamjali sana mpenzi wake kumzidi hata yeye, na hata vile vitu ambavyo alikuwa anamfanyia sasa hivi afanyi, anamfanyia Samantha tu. Bidada akazungumza sana, kisha yeye akaingia ndani, na muda huu huu Samantha na yeye anaingia hapa. Bidada anasema kwenye mtihani amefaulu, ila hapa anamwambia Justin yeye apende kabisa, kwani yeye amekuwa chanzo cha ugomvi kati yake na dada yake. Justin anamtuliza Samantha, kisha Wamba akaenda chumbani na huku wanajadiliana kwa inabidi wamtafute Ogechi mpenzi kupitia application za kutafuta wapenzi online. Justin akakubali, na kuanzia hapa Wamba akaanza kumtafutia Ogechi mchumba, na kweli kabisa akafanikiwa kumpata freshi. Tena mwamba ni tajiri sana, jina lake anaitwa Martin. Lakini utata ukaja hapa, watamwambiaje Ogechi na bidada akubali. Wajomba akaenda kwa Ogechi huku wakamkuta akiwa na furaha sana, wao wakampatia hii mada. Wajomba akaeleza kila kitu, ila Ogechi akawakatalia bila kusema hauwezi kufanya hivyo, na tena akawasi kabisa hiyo akaunti ambayo wamemfungulia basi wakaifute. Justin na Samantha wao wakasepa zao na kumwacha Ogechi akawa na furaha zake. Wajomba wakavunga, na siku iliyofuatia Justin na Samantha wanaonekana wanachati na Martin ili wakakutane. Martin akakubali. Mjomba Martin anadhania anachati na Ogechi, ila kumbe ni Justin na Samantha ndio wametengeneza hii akaunti kwa ajili ya Ogechi. Wamba akapanga appointment vizuri kabisa kwa leo usiku, inabidi waonane. Martin akakubali. Justin yeye akaenda kununua gauni, kisha akaenda chumbani kwa dada yake, alafu akampatia. Mwamba anajifanya kama anaomba msamaha. Ogechi akamwambia Justin sasa akili zake zimeanza kurudi. Justin akajifanya kama anaomba msamaha kiukweli kweli kabisa, kisha akamwambia Ogechi kwenye huo mfuko kuna gauni zuri sana ambalo amnunulia, hivyo inambidi alivae alafu ende out. Ogechi akakubali na bidada akafurahia sana. Justin akamwambia Ogechi yeye anatangulia huko ili akaandae mazingira, kisha atamtumia location ili aje. Ogechi akakubali na Justin akasepa zake. Na baada ya muda Ogechi anaonekana tayari ameshafika. Bidada anamtafuta Justin ila kumpata. Martin na yeye kwa vile anamjua Ogechi kupita picha zake, mwamba akamwona Ogechi kisha akamuita. Ogechi akakausha, kwani anajua kabisa wakina Justin wamemdanganya na wamemleta hapa kwa Martin. Bidada akaanza kupiga story na Martin. Wakina Justin wao wapo nyumbani wanamsubiria Ogechi arudi na wawashie moto, ila muda unazidi kwenda na mpaka sasa Ogechi hajarudi nyumbani. Ogechi yeye anaonekana anapiga story na Martin, bidada anacheka kinoma, hivyo hii inaashiria ngoma imekubali. Na baadaye Ogechi aliporudi nyumbani, wakina Justin wanasubiriwa wagombezwe, ila Ogechi anaonekana ana furaha sana, kisha akaingia ndani hadi wakina Justin wenyewe wakawa wanashangaa, ila Wamba bado hajaprove kama ngoma imekubali. Muda wa kulala, Wamba wakavizia mlangoni kwa Ogechi, na hapo anamsikiliza Ogechi akanazungumza na Martin. Ogechi anaonekana ana furaha sana, hivyo jomba wakajua kabisa ngoma imetiki. Ogechi na yeye akatoka hapa na kuwakuta wajomba. Wamba kaanza kuzuga, ila ndo hivyo tayari wameshafumwa. Siku iliyofuatia wakina Justin walipoamka wakashangaa sana, kwani Ogechi mwenyewe ameandalia breakfast. Ogechi amebadilika sana na kwa mtu mwenye furaha. Hapa pia Martin anampiga simu dada. Ogechi akainuka na kwenda kuipokea ndani. Wakina Samantha wakazidi kuthibitisha kwa ngoma imetiki, Ogechi na Martin sasa hivi ni wapenzi. Na baadaye Amy anaonekana amekuja nyumbani kwa kina Justin. Justin anamtambulisha Samantha kwa Amy. Mama anasema Samantha ni mchumba wake. Ogechi na yeye anatoka hapa na anauliza kama amempendeza. Justin akamuuliza Ogechi kama anaenda deti. Ogechi akasema anaenda deti na Martin. Wamba wanatazamana tu. Pia hapo akamwambia gauni lake ni zuri sana na amependeza kinoma. Alafu wakamwaga na Ogechi akasepa zake. Amy mwenyewe anashangaa sana kwani Ogechi amebadilika sana. Justin akazuga na akaendelea kumtambulisha Samantha kwa Amy. Ogechi na yeye anatoka nje na hapa Martin amekuja kumchukua kijentleman kabisa. Wamba anaelekea sehemu ambayo wamekubaliana na mzigo unaisha, huku sauti ya Ogechi ikiwa inasikika. Bila anasema wanaume Wote hawapo sawa, hivyo mmoja akikutenda basi jaribisha mwingine na Mungu atakupatia mtu ambaye yupo sahihi. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie kama hii ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi jishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zangu zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwanao kabisa mwamba mchuzi, mimi ni Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time, enjoy, bye bye.